Nini kusema Salome? Hapana, Salome hawezi kumuua mtu kwa sababu Salome ni binti mwema sana. Najua kuna mtu ambaye alihusika na hili, lakini sio Salome. Basi sawa, kama uniamini naomba uwe mpole. Usimwambie mtu yeyote mpaka pale ambapo nitapata ushahidi. Kwa hiyo kuwa mpole, muda kamili ukifika utajua kila kitu mama. Rose alimaliza na kuondoka zake, lakini alimwacha mama yake kwenye sintofahamu. Alikuwa akimwamini sana Salome, hivyo hakuamini kama ni muuaji tena. Basi upande wa Salome, baada ya simu kukatwa, alitupa ukutani kwa hasira. Jasho jingi lilikuwa likimshuka kwa wasiwasi, maana adui yake alikuwa ameshika mpini kisha yeye alikuwa ameshika kisu. Usijali Salome, najua kwamba hili limekuwa gumu kwako, lakini najua hata kama akimwambia Maliko bado hawezi kufanya chochote kwa sababu hana ushahidi. Tulesha alitia neno kumtuliza Salome ambaye alikuwa kwenye sintofahamu. Najua unasema hivyo kwa sababu haijakukuta, lakini kama ingekukuta wewe ungejua hofu yake. Ni sawa, haijanikuta mimi, lakini kumbuka mdogo wangu mimi Julius ndiye ambaye amesababisha ajali. Kwa hiyo hata mimi lazima niwe na hofu juu ya mdogo wangu. Unafikiri wewe ukikamatwa utakubali kwenda mwenyewe jela? Si lazima utamtaja Julius. Tulesha ilibidi aongee kwa ukali, maana aliona Salome hakuwa tayari kumsikiliza. Sawa, sasa niambie mpango wako ni upi sasa tufanye? Salome alihoji. Inabidi tutafute udhaifu wa Rozi kwa sababu tayari amepata udhaifu wako, ila hana ushahidi, kwa hiyo akili kumkichwa. Kama utaona mambo ni magumu zaidi, basi na yeye ni kumuua tu. Waliendelea kushauriana, lakini upande wa Maya na Maliko ilikuwa ni aibu. Hakuna ambaye alikuwa na ujasiri wa kumtazama mwenzake. Kila mmoja alikuwa akitazama pembeni na hata mazungumzo yao hayakuwepo. Maya, nahitaji kujua mama anaendeleaje? Maliko alivunja ukimya. Mama yupo, lakini ametoka mapema sana. Ameenda kupata vipimo kuhusu afya yake, maana kuna madaktari nimewapata wamesema wataenda na mama India, na wakirudi huko atakuwa amepona kabisa. Maya aliongea kwa tabasamu, lakini Maliko hakufurahishwa na habari hizo. Najua katika mji huu wewe ni mgeni sasa, lakini nakuomba usimwamini mtu yoyote, hata hao madaktari sifikiri kama ni wema, lazima watakuwa matapeli. Sasa kama utapenda turudi nyumbani, naamini kule mama atapata huduma nzuri, tena nitaagiza madaktari kutoka India kumtibu hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba ukubali. Maliko alisema hayo kwa msisitizo, lakini Maya hakuonyesha kuwa tayari. Hapana, sitoweza kurudi nyuma kwa sababu nimeondoka kule kwa maana kwa hiyo sidhani kama nitarudi. Najua kwamba sababu yako wewe kuondoka pale ni Salome, lakini nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa, na kama Salome amekupa pesa basi nitarudisha pesa ambayo alikupa, lakini naomba usikatae please. Maliko aliongea kwa msisitizo. Ni sawa, lakini Salome anakupenda sana wewe na amesema tayari mmechumbiana, kwa hiyo sitaweza kurudi nyuma na sitaweza kurudi kukaa nyumba moja na wewe. Maya alizidi kushikilia msimamo wake. Hapana, mimi na Salome sio wapenzi na hatuna uhusiano wowote. Huenda ameamua kukudanganya kwa chuki zake binafsi, lakini ukweli mimi na yeye hatuna uchumba tena. Mimi namchukulia kama dada yangu tu. Maliko alisema kwa msisitizo, lakini Maya hakuwa tayari. Aliendelea kushikilia msimamo wake na ahadi ambao aliweka yeye na Salome ya kwamba hatoweza kurudi tena. Sawa, lakini unajua kama Rozi hali hanywi kwa ajili yako. Anakesha na mawazo na hata kuja huku lilikuwa ni shinikizo lake. Kwa hiyo hata kama huwezi kurudi kwa ajili yangu, basi rudi kwa ajili ya Rozi, naamini atafurahi sana. Maliko hakutaka kukata tamaa, na mwisho aliona macho ya Maya ambayo yalikuwa yakilengalenga na machozi, kwa maana maneno hayo yalikuwa yamemgusa sana. Ni sawa, kama hutaki basi mimi nitakwenda, lakini sitaficha, nitamwambia ukweli Rozi kwamba haukuwa tayari kurudi na mimi. Mwisho maisha yangu yatapotea kwa kumuoa Salome. Maliko aliongea kwa hisia na akainuka. Alimwaga Maya na kutoka zake nje. Maya alibaki akiwa kwenye mawazo sana.
Alijikuta nafsi ikimuuma kumwacha Maliko aende, na mbaya zaidi ni kwenda kumuoa Salome, ukizingatia alikuwa akimpenda sana Maliko. Hii ilimuuma sana, lakini hakuwa na jinsi kukaza moyo ili kutimiza ahadi ambayo aliweka na Salome. Hapana Maya, usimwache Maliko aende, kwani hutoweza kupata mwanaume kama yeye katika maisha yako. Inuka umfuate. Hapana Maya, usifanye hivyo, maana kama utafanya hivyo basi utaingia katika vita vikali na Salome. Kwa hiyo epuka vita ili uishi maisha ya furaha na mama yako. Nafsi mbili zilikuwa zikijibizana katika kichwa cha Maya, lakini nafsi ya kumkataza kwenda ilikuwa na nguvu sana. Hivyo alijikuta akikimbilia chumbani kwake na kufunga mlango. Japo ilimuuma na ilikuwa vigumu, lakini aliona ni heri mateso ya muda mchache, yani kukaa mbali na Maliko kuliko mateso ya maisha kupambana na Salome. Basi Maliko alifika mpaka katika gari yake na aligeuka nyuma, huenda angemuona Maya, lakini alichotegemea kilikuwa sicho. Alitamani kurudi ila alisita, na mwisho aliamua kuingia katika gari yake na kurudi nyumbani kwake. Hakutaka tena kuishi ndani ya mji huo. Mlio wa gari wa kuondoka ulimfanya Maya kukimbilia dirishani na kuchungulia, ambapo aliona gari ya Maliko ikiishia. Alihisi huenda Maliko angerudi na kumbembeleza, yani waende wote, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa amechezea shilingi chooni, na sasa Maliko anakwenda kuwa na Salome. Maliko njia nzima alikuwa na mawazo ambayo aliambatana na hasira. Ilifika wakati alijikuta akikosa kusababisha ajali. Alifunga breki na kupaki gari yake pembeni. Kisha alitoa simu yake na kumpigia Salome ambaye muda huo alikuwa kwenye mipango yake na Tresha. Hebu subiri, naona Maliko ananipigia. Salome alichukua simu yake ambayo ilikuwa tayari imewekwa ufa kwenye kioo, na hii ni baada ya kuirusha ukutani. Alipokea na kusikiliza. Uko wapi? Pasi na salamu, Maliko alihoji. Nipo nyumbani kwa Tresha, Salome alijibu na kusubiri kusikia Maliko atasema nini cha ziada. Sawa, sasa fanya kitu kimoja. Wapigie wazazi wako simu uwaambie nipo tayari kukuoa. Kwa hiyo hapa niko njiani, nitakuja kukuchukua tuanze taratibu za kushona nguo za harusi na pia kuchagua pete, kwa hiyo jiandae. Maliko hakutaka maneno mengi, alikata simu. Lakini Salome macho yalimtoka. Alibaki mdomo wazi mpaka Tresha alimshangaa. Vipi we, mbona mdomo umewacha hivyo? Kuna taarifa gani ya kushangaza? Tresha alihoji. Yaani siamini. Maliko amenipigia simu, ameniambia yupo tayari kunioa. Hii ni ajabu sana. Oh, nahisi moyo unataka kutoka. Acha niwapigie wazazi wangu niwaambie haraka. Alafu nimpigie na Lozi nimpe vidonge vyake. Maana alisema sitoolewa na kaka yake. Sasa nahisi huko aliko analia na kusaga meno. Salome haraka alitafuta namba za wazazi wake na kuwapigia ili kushare nao habari njema. Sasa Lozi wakati huo alikuwa kwenye safari kuelekea katika kituo cha kulelea watoto yatima ili kupata ukweli wa maisha yake na kaka yake Maliko. Lakini akiwa njiani mawazo yalikuwa mengi sana. Kila alipofikiria maneno ya mama yake ya kwamba wao hawakuwa watoto wake rasmi, alijikuta akiumia sana. Najua ni ngumu kuvumilia, lakini sina budi kufanya hivyo mpaka pale ambapo nitakapopata ukweli. Na kama kweli mama na baba yangu wamekufa, nitahitaji kuonyeshwa makaburi yao ili niamini, Lozi alijisemea mwenyewe. Lakini akiwa bado kwenye mawazo mazito, alipigiwa simu na aliyempigia hakuwa mwingine ila alikuwa ni Salome. Alijikuta akitabasamu, maana mara ya mwisho alimuweza. Sasa aliamini lazima atakuwa anapiga ili kuomba msamaha, lakini matarajio yake yalikuwa tofauti, kwani alikaribishwa kwa vigelegele vya kutosha na cheko la dharau. Mambo wifi, najua kwa sasa unapumulia milija, lakini habari ndio hiyo. Wewe unatakiwa uniite wifi, upende usipende. Alafu kama nakuona vile mbele ya umati wa watu unaambiwa lete keki ya maharusi. Yaani sura yako itashuka kama bibi kizee, ila hautakuwa na jinsi kuileta, japo kwa kishingo upande. Salome alijimaliza kwa maneno ya majigambo Bila kujua Rosie hakuwa akifahamu kitu. Kwanza unaongea kuhusu nini? Au umesahau kama wewe ni muuaji? Sasa naona unajitekenya mwenyewe na unacheka. Nikwambie tu kaka yangu anampenda sana Maya. Kwa hiyo kukuoa wewe itakuwa ngumu. Labda ukaloge kwa Sangoma. Rosie alijibu kwa dharau pia. He, ina maana huna habari? He, ina maana huna habari kabisa yani kwamba kaka yako tayari ametangaza kunioa mimi. Hebu kwanza mpigie simu mama yako umuulize. Oh, kumbe muda wote najigamba mbele ya mtu ambaye yuko nyuma kila kitu. Maneno yalimshtua sana Rosie ambaye alishindwa kuelewa wala kuamini kilichokuwa kinaendelea na kilichokuwa kinazungumzwa na Salome. Najua utakuwa na maswali mengi, lakini meseji imekufikia. Sasa ni muda wako kudhibitisha kwa kaka yako na wazazi wako. Salome baada ya kumaliza kuzungumza alikata simu na kumwacha Rosie akiwa haelewi. Hakutaka kuamini moja kwa moja. Aliamua kumpigia simu Marco ili kudhibitisha alichokuwa anaambiwa na Salome. Simu iliita na baada ya muda kidogo ilipokelewa. Kaka, hivi umeugua kichaa sio? Rosie alifoka. Unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona kama una hasira, nini shida mdogo wangu? Hujui? Okay, ila nataka kujua ni kweli unakwenda kumuoa Salome? Swali hilo lilimfanya Marco kuagua kicheko, na sio kwamba alicheka kwa furaha au maneno ya Rosie yaliyokuwa yakimfurahisha. La hasha, ila yalikuwa ni maumivu ambayo alikuwa nayo moyoni mwake. Yaani mimi nakuuliza unacheka. Umepatwa na kichaa kaka? Hapana, niko sawa, lakini ulichoambiwa ni sahihi. Na kwenda kumuoa na ndiye atakuwa mke wangu wa maisha. Kwani kuna ubaya wote mdogo wangu? Jibu hilo msikilizaji wangu lilitosha kumfanya Rosie alegee na kukata simu. Hata safari yako ya kwenda kujua ukweli wa maisha yake ilishia hapo. Aligeuza gari kurudi nyumbani kwao, ikiwezekana asitishe hiyo ndoa. Maana aliamini kama kaka yake atamuoa Salome, huenda maisha yake yasiwe na furaha daima. Sasa taratibu zilianza na familia za pande mbili zilikutana huku zikiwa na nyuso za furaha sana. Familia ya Mr. Raymond, lakini kwa upande wa Mama Marco hakuwa na furaha, hasa baada ya kujua kwamba Salome ndiyo chanzo cha kifo cha Anita licha ya kutokuwa na ushahidi. Jamani, kwanza hata sijui niseme nini. Yaani mwanangu Salome alivyonipa hizi taarifa nilijikuta mwenye furaha tena. Nilikuwa ofisini lakini niliona niache kazi nije kwanza hapa tuzungumze. Mr. Raymond alizungumza huku akiachia tabasamu. Yaani alikuwa akiachia tabasamu mwanana kuashiria furaha yake aliyokuwa nayo. Yaani hata mimi Marco alivyonipigia simu nilihisi kama naota, ila nilikuambia Mr. Raymond ni jambo la muda tu, lazima Marco atakubali. Sasa nafikiri umejionea mwenyewe. Mr. Mikaeli alitia neno, lakini mke wake hakuwa na furaha hata chembe, licha ya kukenua meno tu. Wakati stori zinaendelea, Marco na Salome waliwasili huku wakiwa na nyuso za furaha. Walikaribishwa na kuketi, kisha zilianza pongezi, maana ndoa haikuwa kitu kidogo, lilikuwa ni jambo la baraka. Wakati wakipokea pongezi zao, mara aliingia Rosie na alionyesha kuwa mwenye hasira sana. Hakutaka kusalimia, ila alimshika mkono Marco na kumvuta kando. Yaani kaka yangu umekuwaje wewe? Yaani umekuwa kama mpuzi, sijui ni kipi ambacho kimekukuta. Au itakuwa Salome amekuloga eh? Maana sio kawaida yako. Nakumbuka uliwahi kuniahidi kwamba hautakuja kumuoa Salome. Sasa hii ni nini unafanya? Rosie aliongea kwa ukali na kukata tamaa. Kwani ahadi ni nini? Wangapi waliahidiana kuwa pamoja lakini mwisho wakatengana? Kwa hiyo mimi naona ahadi zimewekwa ili zivunjike. Sasa naomba usiingilie maamuzi yangu. Salome nimempenda na ndiye mwanamke ambaye nitamuoa. Kwa hiyo heshimu maamuzi yangu. Okay, kumbe. Lakini hivi unajua kifo cha Anita? Rosie wakati anataka kutumbua jipu kumwambia ukweli Marco kuwa Salome ndiye chanzo cha kifo cha Anita. Mara Salome alifika na kujikohoresha pale. Alimkata jicho kali Rosie kisha alimgeukia Marco. Mpenzi, unahitajika sebuleni na baba. Okay, sawa naenda. Marco aliondoka, lakini laiti kama Salome angechelewa, basi ukweli wote ungekuwa wazi na sijui kipi ambacho kingetokea muda huo. Baada ya Mariko kuondoka, Salome alimsogea Rozi na kumshika kidevu. Unafikiri nitaruhusu kaka yako ajue ukweli? Sasa hata kama atajua, unafikiri atakuamini bila kuwa na ushahidi? Si ataona ni njama zako tu za kuvuruga ndoa? Sasa nikwambie tu, ukitaka ndoa hii isifungwe, basi tafuta ushahidi, ila maneno tupu hayana lolote. Salome alimaliza kutoa vidonge vyake na kuondoka zake, huku akimwacha Rozi akitokwa na majonzi ya hasira. Hakuelewa ni kipi ambacho kilimkumba kaka yake mpaka kufanya maamuzi hayo, lakini alichofanya ni kufunga mikono yake na kumwomba Mungu ndoa hiyo isitimie kwa usalama wa kaka yake. Na msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri ya Penzi Tamu. Je, unafikiri Rozi atafanikiwa utaratibu wake wa kuvuruga ile ndoa? Vipi kuhusu Mariko? Mimi na wewe hatujui, lakini majibu utayapata katika sehemu inayofuata. Usikose msikilizaji wangu, ndo kwanza simulizi imeanza kupamba moto. Labda nikukumbushe tu, kwenye maiki ni yule yule msimuliaji wako Leonard John.